Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa BCMC TV. Tunamshukuru Mungu tumemaliza ziara ambayo imefanyika kwa kanda tatu, kanda ya mashariki, ya kaskazini pamoja na kanda ya kati. Leo tumehitimisha ziara yetu, lakini jambo kubwa zaidi leo tupo na mahojiano kwa ajili ya kufanya tathmini ya ziara ambayo imefanyika katika kanda hizi zote tatu chini ya usimamizi wa mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Amos Ponela, na leo tutajifunza mengi ambayo yametokea kwenye ziara katika kanda zote tatu. Karibu sana kuwa nasi mtazamaji wa Bible Church TV, uendelee kujifunza mengi ambayo tumekutana nayo kwenye ziara hii. Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa BCMC TV. Kama tulivyokuambia, leo tupo na tathmini ya ziara ya mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Amos Ponela, na kama unavyoona nipo na askofu mwenyewe, makamu askofu pamoja na askofu wa jimbo la Kati. Karibu sana askofu.
Asante sana.
Makamu askofu, karibu.
Asante.
Karibu sana askofu, karibu. Tunatamani kidogo tukufahamu, utambulishe wewe ni askofu, tunajua wewe ni askofu, lakini majina yako?
Ndio. Asante sana. Mimi ninaitwa Bishop Dr. Amos Kurugu Ponela.
Ndio.
Mimi ni mtume lakini pia ni mchungaji na mwalimu.
Ndio.
Mungu amenipaka mafuta katika huduma tatu: huduma ya kichungaji, huduma ya kialimu na huduma ya kitume.
Amina, asante sana.
Na haya ndio majina yangu, lakini pia mimi ni mwasisi wa huduma hii ya Bible Church International Mount of Change Tanzania.
Amina.
Ya, kwa hiyo unaongea na mwasisi wa huduma ya Bible Church International Mount of Change Tanzania.
Umeongozana na makamu wako.
Yes.
Makamu, karibu sana. Tunatamani tufahamu wewe jina lako na unafanya huduma wapi?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi mlionipa. Kwa majina naitwa Pastor Winifrida Joseph, ni mchungaji nachunga Iringa, eneo la Kitwiru. Nafasi ya kitaifa ni makamu askofu.
Amina, asante sana makamu. Lakini pia tupo na askofu wa jimbo la Kati. Karibu sana, tukufahamu wewe ni nani unafanya Ndio.
Mtu wa maana sana huyu.
Amina. Kwa majina naitwa Mchungaji Barton Charles Mwanje, kwa kitaifa ni mjumbe wa kamati kuu, lakini pia ni askofu wa jimbo la Kati ambayo ni Dodoma, Singida, Kahama, Tabora, Manyoni.
Amen.
Amina. Kama tulivyokuambia tupo na tathmini ya ziara imefanyika katika kanda tatu. Tungeenda moja kwa moja.
Ndio.
Nafikiri swali hili linakufesi Bishop moja kwa moja.
Ndio.
Tunatamani kujua nini ilikuwa lengo kubwa la kufanya ziara hii.
Oh, lengo kubwa la kufanya ziara hii, kwanza ikumbuke ziara hii sio ziara ya kwanza. Mimi nimekuwa na tabia ya kufanya ziara ya kutembelea makanisa yetu nchini kila mwaka angalau mara moja. Kwa hiyo ziara hii ina lengo la moja, kukagua uhai wa makanisa yetu, kuona makanisa yetu yanaendaje. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuona practice zaidi kuliko kusikia zaidi. Kwa hiyo pamoja ya kwamba napewa taarifa na maaskofu wa majimbo na makanisa yetu ya wachungaji, lakini nataka kwenda site moja kwa moja kukagua uhai wa makanisa yetu unaendeleaje, nini changamoto zao wachungaji wetu. Na napokutana na washirika moja kwa moja na wachungaji kwenye maeneo ya kazi, ninapata mambo mengi zaidi na naweza kuwashauri zaidi kutokea kwenye site zao. Kwa hiyo hii ilikuwa lengo kubwa la kukagua maendeleo yetu ya maendeleo ya makanisa yetu, uhai wa makanisa yetu, wapi pana tatizo, wapi wanafanya vizuri, wapi nitie neno lingine watie nguvu kusonga mbele, wapi ni shauri. Hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa la ziara yetu.
Amina, amina. Asante sana askofu.